Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuongee mambo mawili matatu kuhusiana na ibada yetu ya kesho, ibada yetu ya ubatizo. Kesho tutakuwa na ibada ya ubatizo. Tutabatiza watu ni karibia takribani watu 46 wamejiandikisha kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo ninakukaribisha na wewe ndugu jamaa na rafiki. Nataka tuangalie Mathayo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema hivi: basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim, kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika haya mawe kumwinulia Ibrahim watoto. 10. Na shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji anawaeleza watu, na alikuja maalum kwa ajili ya ubatizo, na anawaeleza akiwa ndani ya Yordan habari ya kuzaa matunda yapasayo toba. Akasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Yes. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Sikiliza, Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Alitoka alikotoka akamtafuta Yohana Mbatizaji ili abatizwe. Na kama unaweza kuona, Yohana alizaliwa kabla ya Yesu. Yesu akafuata. Kama unasoma Biblia vizuri, unaweza ukaliona hilo kwamba Yohana alitangulia, na ndio maana yeye alikuja kuandaa njia, alikuja kuisafisha njia ili huyu ajaye aitimilize kweli yote. Maanake ndio alikuwa amebeba agano jipya. Sasa sikiliza, Yohana akaanza kubatiza watu, kaandaliwa kwa majira yale ili awabatize watu na ili ambatize Yesu. Na ndio maana unaona baada tu ya Yesu kuja, huduma ya Yohana ikawa inakoma, inaingia huduma ya Yesu. Lakini Yesu kabla hajaanza huduma ilibidi kwanza abatizwe na atoke Galilaya. Kipindi hicho alikuweko masinagogi mazuri tu, yalikuweko mabirika mazuri tu, angeweza kubatizwa kwenye sinagogi, angeweza kunyunyizwa maji. Lakini alitoka Galilaya akaenda mpaka mtoni Yordan, akaamua kubatizwa, akaingia Yordan akabatizwa. Sikiliza vizuri, Biblia inasema hivi: lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Sikiliza, ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote, itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Kwa hiyo kumbe, kama hujabatizwa huwezi kuitimiza haki yote, unakuwa hujaitimiliza haki yote. Karibu kesho uitimilize haki yote. Watu 46 wamejiandikisha kwa ajili ya ubatizo na kukaribisha na wewe. Karibu uitimilize haki yote, na sio kesho tu. Yeyote ambaye unasikiliza klipu hii muda wowote, saa yoyote, kama unataka kubatizwa, nitafute au watafute viongozi au yeyote aliyepo karibu, ili uweze kuitimiliza haki yote. Sikiliza, baada ya yeye kubatizwa nini kilifuata? Nataka niongee kwa ufupi sana. Biblia inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, baada ya kubatizwa nini kinafuata ukisha batizwa? Mara akapanda kutoka majini. Ina maana hakunyunyizwa juu, alipanda, alidumbukia ndani ya maji, akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Baada ya kupanda kutoka majini, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye. Karibu kesho, karibu ubatizwe. Ubatizo una faida nyingi. Unakupa kwanza, unaitimiza kweli yote. Mbili, unakupa kushinda dhambi. Wako watu wanahoji kwamba yule aliyekuwa msalabani pale Yesu akamwambia utaenda na mimi juu mbinguni, alibatizwa saa ngapi? Ubatizo unakusaidia kuishi maisha haya ya mwilini, kuishinda dhambi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, unavua utu wa kale, unavaa utu mpya. Amen. Karibu uitimilize kweli yote. Karibu uvue utu wa kale, kama Yesu alivyoingia Yordan akaitimiliza kweli yote, akavaa utu mpya uliomsaidia kuweza kushinda maisha ya dhambi. Wako watu wameokoka na hawajabatizwa. Biblia inasema aaminie na kubatizwa hajaokoka. Yes, yawezekana ulibatizwa ukiwa mdogo, hata wewe mwenyewe ukumbuki ulibatizweje, uliamini nini.
Ulipokuwa mdogo, nani aliamini? Au kuna mtu aliamini kwa niaba yako? Kuna mtu alisimama kama baba au mama ubatizo? Batizwa tena. Ukibatizwa tena hakuna kitu kinagombana ndani ya mwili wako. Wakikwambia maji mengi ni sawa, upo. Machache ni sawa, upo. Watachagua wenyewe kwamba wanataka aina gani. Na kushauri batizwa leo, upate nguvu ya kushinda dhambi. Batizwa leo ili utimilize kweli yote, na Mungu akubariki. Twende wote kesho mtoni, twende wote kesho Yordani, hata kama sio kesho, nitafute kwa muda wako, tufanye ibada ya ubatizo ili Mungu akuonekanie. Naitwa Pastor Daniel William wa Grace of Calvary Church. Karibu sana kwa ajili ya huduma za kiroho, na Mungu akubariki sana. Ubarikiwe na Mungu aliye juu. Amen.